Cousin.
Big Chawa, Big Chawa, Big Chawa, Big
Sema cousin.
Kazi.
Jamani, what a girl. Hiyo cousin, hiyo ni cousin ya Uswahilini Mwananyamala. Sio Masaki kwa my mom. Cousin yako ya Kiswazi, niambie unaitwa nani?
Naitwa Kulwa.
Kurwa.
Eh.
Kurwa, wewe mkazi wa Mwananyamala, inaitwa Mwananyamala gani?
Mwananyamala Mchangani.
Huku ndio kwa Sheikh Kipozeo.
Eh, ndio huku.
Ah, unamkubali Sheikh Kipozeo?
Namkubali sana.
Unazungumzaje mafundisho yake?
Mafundisho yake mazuri, yani kama shehe wetu, yani wa mtaa.
Jamani, ehe, mambo.
Safi.
You good?
Good sana.
Unaitwa nani labda kwa mfano?
Mimi naitwa Catherine.
Catherine, jina kama la kazini yangu. You good?
Good.
Niambie Sheikh Kipozeo unampenda?
Nampenda sana tena sana kabisa.
Unakumbuka nini ukisikia Sheikh Kipozeo?
Nakumbuka mafundisho yake mazuri.
Kama yapi?
Ah, siwezi kuelezea ila
Cousin kwa mara ya kwanza. Cha, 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 cha. Niko Mwananyamala, wanasema Mwananyamala mchangani, si ndio? Na naenda kuongea na Sheikh Kipozeo. Sheikh Kipozeo anazungumzia kuhusu mafolda. Wewe una folda
Ah, ndio.
kubwa
Eh.
kama la Gigimani au Wema Sepetu
Yaani hilo la zaidi hata Masepetu.
au kama la Shilole?
Zaidi.
Nimeliona ulivyolikalia hapo nyuma GB sijui ngapi. Ah, bye.
Bye bye.
Haya. Cousin, breaking news. Kwanza anza na sehemu yako ile nzuri ambayo sijui kwa nini machao wengi wanaipenda ile. Unapolezea kuhusu mwanamke.
Kuhusu mwanamke. Mwanamke tumeletewa kama zawadi na Mwenyezi Mungu.
Aha. What the what?
Yaani starehe zote zilizopo duniani hakuna starehe bora kuliko mwanamke.
Cousin, utamu ndo unaanzia hapo. Breaking news exclusive on Big Chawa, niko na Sheikh Kipozeo. Give me a high five. High five haipigi. Kazi ni kwa kweli Sheikh Kipozeo hajui kupiga high five. Hivi hivi.
Ala.
Tuende pige sasa isikike. High five ya Sheikh Kipozeo hiyo. Tuko naye hapa ushuani kwake. Hii Mwananyamala nimeulizia kote wanakujua. Nimeongea na mabinti wadogo dogo wanakujua alafu wanakukubali sana. Imekuwaje Sheikh Kipozeo umeweza kukubalika kwa muda mfupi na vijana hasa ambao ndio kundi kubwa la Tanzania na waumini wa dini zote Waislamu na Wakristo?
Kwa sababu watu wote wametoka kwa baba mmoja Adam. Yaani Waislamu, Wakristo, weupe, weusi, warefu, wafupi,
Wenye folder.
wote wametoka kwa baba mmoja Adam. Kwa hiyo sisi ni baba mmoja mama mmoja. Hakuna haja ya kubaguana na kutengana.
Haya. Aha, Sheikh Kipozeo, katika mafundisho yako yote ambayo yashaenda viral yamekiki, vijana wanayapenda, wameshare sana huko hata kwa Big Chawa TZ pale Instagram Town, ndipo kunaelezea sifa ya mwanamke eneo lile la folder lile.
Ala.
Zaidi nakwambia wo wo wo.
Yani wanasema innaha tahuthuka litatlis fala taltamis ila ghairiha. Ukichagua mwanamke mwenye shepu nzuri, yani atakuwa anakuhamasisha tendo la ndoa, kwa hiyo utakuwa ugeukii wengine.
Wow.
Kwa hiyo chagua kitu kizuri.
Chenye folder hivi. High five tena. Umeona bwana, hii tumechila hapa, sio kinyonge, kumependeza. Watu ni wengi, watu wana smile, maisha mazuri. Kuna bidi achague mwenye folder, shape fulani hivi. Kama ya nani, star gani ambaye unamkubali ni ukimwona unasema aha, mashallah.
Mimi siwezi kutaja mtu kwa sababu sijui, pengine mke wa mtu itakuwa balaa.
Wewe tag tu. Kuna ambao hawajaelewa, mimi nakutag. Wema Sepetu, Wolper, Lulu Michael, Shilole. Wote hao nafasi ziko wazi tu.
Kila mtu na uchaguzi wake.
Mimi uchaguzi wangu ni shape, lakini sio siwezi kutaja shape ya mtu.
Hivi kila kitu ni kweli kwamba kilishafanyika ni marudio tu?
Ni kweli.
Hebu rejelea zamani, katika visa vya zamani vile, maandiko nini, historia, wapi watu walikuwa wanatafuta kiki? Yaani anafanya tukio fulani kumbe la uongo ili watu ajulikane wapate umaarufu au achukue tu tension ya watu.
Wanafiki tangu zamani walikuwepo.
Ah, ni wanafiki wanatafuta kiki. Visa vyao vilikuwaje?
Kuna msemo unasema khalif tu'raf, yani badili mtindo mpya ujulikane. Kwa hiyo wakati mwingine mtu anaweza kuzusha kitu kutafuta umaarufu.
Breaking news on Big Chawa Cousin. Kumbe ni kweli hamna jambo jipya chini ya jua, na watafuta kiki hata zamani walikuwepo. Wanasema nini?
Kabisa kabisa.
Wanasema khalif
Khalif tu'raf, yani badili mtindo mpya ujulikane.
Kwa design fulani Sheikh Kipozeo kiki zinaruhusiwa. Badili mtindo mpya
ili ujulikane.
Why not? Sema why not?
Why not?
Why not?
Why not?
Kutafuta kiki why not?
Kutafuta kiki why not?
Kujulikana kuwa star kama Big Chawa why not?
Why not?
Kuwa star kama Sheikh Kipozeo why not?
Why not?
Sheikh Kipozeo ni star. Wewe niambie mtu ambaye anapandisha clip inaenda viral YouTube, Instagram, sio kitu kidogo unajua. Wewe jamaa una ushawishi sana, give me a high five. Sasa shajua high five Sheikh Kipozeo. Sasa Sheikh Kipozeo niambie hivi, kwa mfano kama clip yako ya mwisho ulimtagi yule jamaa kwamba ule wimbo sio sahihi, imeenda viral sana ile.
Sikukusudia wimbo wake. Nyimbo hatuzishughulikii nyimbo. Ila tulichokuwa tunamrekebisha kwa sababu ni kijana wetu, hatumchukii. Yaani ajaribu, kwa kuwa yeye ni Muislamu, basi ajaribu kuwa Muislamu.
Sheikh Kipozeo, kitu kingine vijana wako kama hawa usiona hivi wengi hawana nguvu za kiume. Vijana wengi ni kwa tatizo saizi. Sheikh Kipozeo, tupe password ili kuepukana na tatizo la nguvu za kiume kwa maagizo ya kidini, lakini pia wewe unajua masuala ya kiafya, tunafanyaje?
Kwanza vyakula tunavyokula mara nyingi inakuwa ni artificial. Wajaribu kula vyakula vya chukuchuku kwa na mafuta. Alafu ziko dawa za kutumia kama vile madafu. Yani unaweza kuchukua dafu moja na ndimu tatu unakamulia mle, alafu unakunywa kwa muda wa siku 3, inakuwa madafu 9 na ndimu inakuwa 9. Madafu matatu, ndimu 9. Yani dafu moja ndimu 3 kwa siku 3. Hiyo inatibu nguvu za kiume.
Kwa mnara unakuwa unasoma vizuri pale 4G plus.
Anageuka mtu ana miaka 18 hata kama alikuwa na miaka 40 au 50.
Big Chawa ni kukundie.
Usikose kesho kwenye Planet Bongo.
Sasa zimekuwa scandal, nikiwa na kibamia unajua ni scandal sasa hivi.
Sasa kabisa.
Kwa mwambie Roma na Stamina size Rosta mwale. Tiba mbadala ya kibamia ni nini? Sheikh Kipozeo.
Kazi. Big Chawa. Big Chawa. Big Chawa.
Big Chawa.